Info Channel. Subscribe now.
Majengo Sokoni Music.
Yeah.
Sasa hivi mumia Rooftop.
Yeah, man.
Majengo Sokoni imekufa.
Hapana kuhamia, hamna issue ya kuhamia sehemu, ni kuto kufanya kazi, kufanya kwa kazi kwa kitu na kuongezeka kufanya kazi kwa kitu, umeelewa? Tuko tunafanya kazi Majengo Sokoni, tunaweka slash, ukiambiwa kuweka slash na maana ni kuongeza nguvu. Rooftop Entertainment wanakuja na vitu vingi sana ambavyo watakuwa wana offer kwenye game yangu mimi, umeelewa? Po ninavyokuwa niko nafanya kazi mwenyewe, nafanya kazi na vitu vingi, na shoot video, naenda studio, nitafanya nini, nitafanya interview, nitafanya shows, nitafanya vitu kama hivyo. Lakini ninavyokuwa niko na management, nakuwa niko abroad zaidi. Naweza nisifanye show, nikaa kwenye mikataba, nikaa kwenye endorsement, nikaa kwenye deal kubwa. Umeelewa? Nikawa na connection na kufanya videos au collaboration kubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo lengo ni kufanya kupiga hatua na kwenda kwenye next level, man.
Mmoja wa watu ambao walikuwa wanasimamisha Rooftop, ilikuwa inasimama kwa staili ya watu, ni Petit Mane ambaye hivi sasa hayupo. 2020 tunaingia bila Petit Mane. Mipango iko vipi? Rooftop.
Kwangu mimi toka nimeanza kufanya kazi, nafikiri toka mimi nimesign sikuwahi kufanya kazi na Petit Mane. Even though mimi nimewahi kushirikiana naye kwa upande mwingine, kwa sababu mimi nilikuwa na project na Country Nikisinichumu ambayo ilikuwa ni project kubwa na tushafanya shows nyingi sana. Kwa hiyo automatic nilikuwa nikishirikiana na Petit, lakini ni tofauti na kwamba ambavyo ningekuwa niko ndani ya Rooftop moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi also, as long as mimi nilikuwa nikifanya kazi zangu mimi kama Moni CentroZone bila Petit Mane Rasta au sio bwana, bila Tojo, na zilikuwa zikisogea. Kwa hiyo natumai au sio bwana kuongeza kwa nguvu na Tojo na watu wengine ambao wamebaki kwenye uongozi wa kina Big Sheshe, vitu vyangu nafikiri vitakuwa vikubwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. So it doesn't matter kwenye uongozi kumebadilikaje, kwa sababu nafikiri huyo au ni effect mimi, kwa sababu mimi nimekuja nimeingia kwenye kazi muda ambako mtu mwingine ametoka. So
Mmoja wa watu ambao walifanya interview miaka miwili nyuma wa Nimoni, ulisema kwamba utakuja na album, lakini Country Boy amekuja amekupika, amefanya, ametoa album kabla yako, kwamba amekuzidi kidogo
sema amenipika unamaanisha nini yani? Yeye mwenyewe ameshawahi kutangaza anatoa albamu yake kitambo toka anaanza muziki wake miaka 10. Katibu anatoka 2010. Miaka niko zangu niko skuli. Kwa hiyo ukisema amenipiki vipi? Yeye alikuwa na plani zake za kutoa albamu yake, ameitoa na tunaisupport. So get ready au sio bwana? Kama nilivyokuambia kuna extended playlist inatoka na album itakuja mwezi wa 6.
mwaka huu.
Kwa hiyo hamna mambo ya kwamba kumpiki sijui na nani. It's just matter of time kwa mtu huyu ana project hii, mna support na then inakuja project ya mtu mwingine watu wana support. You understand? Yeah.
Kuna ile kundi ya Moko ambayo mlitoa ngoma zenu zikienda mjini sana.
Yeah.
Sasa hivi mko sehemu moja. Tutegemee kuna kazi zitakuja nyingine.
Kazi ni kubwa sana. Kwa sababu nasema kuna zaidi ya album. Yeah, I mean, yani zaidi ya album na tujatoa ngoma zaidi ya mwaka na nusu na lakini kuna zaidi ya album. Kwa hiyo watu wa get ready. Nafikiri sasa hivi na focus zaidi kwenye extended playlist yangu na kujiintroduce mimi upya kwenye 2020 kama nikiwa ndani ya management la, au sio bwana? Kwa hiyo project za Moko zitakuja na zitakuwa kubwa sana sababu ni collaboration kubwa sana ambazo zinataja video kubwa. Yeah, video za milioni 15, 20 huko na kuendelea. So video za kawaida. Kwa hiyo watu wa get ready mzee, noma sana.
Ngoma ya mwisho ya Moni Centrozone nikikumbuka ni La Moto ambayo imefanya vizuri sana, inapendwa sana na wadada.
Yeah. Yeah.
Ukisikia vile kinywa kwako inakuja nini?
Napata feelings tu kwamba kitu kizuri hauwezi kupimiwa na mtu kwamba kupewa kipimo kwamba huwezi kufanya zaidi ya hiki kama una kipaji. Kwa hiyo najua ninachokifanya, najua njia yangu. Kwa hiyo nilifanya Nikisinichumu, watu wasema siwezi pata. Usimsahau mchizi, bana huwezi pata kama hiyo. Mimi hela sijui chuchudedo tunasema huwezi kupata kama hiyo. Kwa hiyo kila ngoma kila mtu anaweza kusema huwezi kupata, lakini as long as you talented unaweza kufanya vitu vikubwa anytime. Kwa hiyo inaweza kukurudisha ngoma hata kama haupo kwenye mzunguko labda wa matamasha, haupo kwenye mzunguko labda wa matamasha ambao watu wanaangalia, lakini unaweza ukafanya kazi kubwa ukaingia kwenye mzunguko wa shows nyingine na ukawa mkubwa kwenye msimu huo. Kwa hiyo ni noma, inakuwaga ni bless.
Okay, unajua wewe Moni ni mmoja wa wasanii ambao sasa hivi kibongobongo umetawala sana na unafahamika kwa asilimia kubwa sana. Lakini nje ya Tanzania vipi?
Yeah. Sasa nje ya Tanzania kikweli doze doze, lakini mimi kikweli mziki wangu unajua unapigwa sana Kenya. Unaelewa? Kwa hiyo especially ngoma ya Usimsahau Mchizi na Nikisinichumu kwa ripoti ambazo zimekuwepo. So nakuwa inspired na wanangu kama kina Ice Boy, naona wanafanya media tour, kina Lulu Diva, kina nani. Kwa hiyo nafikiri ndo nataka nifunguke zaidi, nifanye vitu vikubwa kama hivi, kwa sababu nilikuwa najiestablish zaidi. Nihakikishe kwamba na hit kwenye club, na kuwa namba 1 kwenye club. Kwa hiyo nahitaji nguvu kubwa. Kwa hiyo yeah man, let's wait and see. Sasa tuko ndani ya management mpya, nafikiri tutafocus zaidi kwenye kuvuka border.
Tuzungumzie nyimbo ya namba 15 kwenye albamu ya Yule Boy inaitwa Call Me. Tuzungumzie kwa kidogo, iko vipi?
Ni nyimbo kwanza ni vibe tofauti, mimi na Country hatujawahi kurekodi nyimbo kama hii. Tulikuwa tuna nyimbo nyingine za kurap trap, lakini tukaona tutafute kitu tofauti. Na tumerekodi nyimbo kama siku 3 kabla ya album kutoka. Umeelewa? Na turekodi kwenye studio za Rooftop, kwa sababu na tukiwa na mwanetu anaitwa Dedi, au sio bwana? Kwa hiyo tumejaribu kutafuta sound tofauti, kitu tofauti, na nafikiri siku baada ya siku watu wanaendelea kugundua kwamba ni nyimbo kubwa. Kwa hiyo watu waendelee kuenjoy, na nafikiri itakuwa ni moja ya nyimbo ambazo zinabahatika kushutiwa video kwenye hii album. Kwa hiyo watu wa get ready kuona hiyo video pia.
Unavyosema ufumuke, it means kwamba mwaka huu, 2020 unataka ufanye vitu nje kabisa na mipaka ya Tanzania.
Nataka kwanza kuonesha kuexpand ukubwa wangu kila sehemu, ukubwa wangu kwenye digital platform, ukubwa wangu kwenye social media, ukubwa wangu kwenye radio, ukubwa wangu kwenye chat, ukubwa wangu kwenye shows na kila sehemu. Kwa hiyo pia ukubwa huo siwezi kupata hivyo hivyo, lazima nifunguke, au sio bwana? Lazima nifunguke, nitafute ukubwa sehemu nyingine, nitafute jinsi ya kushoot video kwa ukubwa, nitafute jinsi ya collaborate na wasanii wakubwa wengine. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitataka kunijenga mimi. That's why nakwambia, umeuliza plani zangu, nakwambia vitu kama hivyo ndio nataka kufanya. Na mfano utaonekana kwenye extended playlist ambayo naitoa hivi karibuni, EP inaitwa Street Love, yeah.
Yes, kwenye albamu ya yule boy ya Country Boy najua kuna dude moja ambalo wewe unalielewa sana.
Yeah.
Lipi hilo?
Ame ngoma naelewa kwenye hiyo album bwana ni Tingisha.
Tingisha.
Tingisha featuring Daddy. Yeah.
Kwa nini Tingisha?
Tingisha ni noma, afu naielewa pia East Africa. East Africa ni moja ya ngoma kali sana za hip hop ambazo ameshirikishwa Fefe Busu wa Uganda na Petra pia kutoka Kenya.
Na Petra pia.
Yaani ni nyimbo ambayo naifeel sana, moja ya nyimbo kali za hip hop ambazo zipo kwenye hii album. East Africa hii pamoja na Tingisha ni noma sana.
Mmoja wa wasanii ambao wanamsupport Country Boy ni Harmonize, lakini kuna ule upande wa pili ambao Harmonize haupo nao sawa kibiashara nazungumzia. Kwako wewe unafikiri itaweza kukuharibia kwenye soko lako ukiwa kama Moni za Centrozone, ukiwa unamsupport Country Boy, lakini kuna ule upande wa Harmonize ambao wengi wanakuwa hawamsupport?
Kwangu mimi kwanza, mimi kama Moni, mimi ni mtu ambaye kwanza nina love sana. Umeelewa? Yaani mimi nimeshawahi kusupport every angle ya music industry hii. Kuanzia every media, kila mtu mwenye event yake nimewahi kumsupport. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mtu mwingine, sidhani kama Diamond anaweza akachukia labda mimi nikisupport event ya Harmonize. Wala sidhani kama Harmonize anaweza kuchukia mimi nikisupport event ya Diamond Platnumz, kwa sababu mimi nimekuja kwenye game yangu, nimetoka kwetu kuonesha kitu changu ambacho ndicho kunacho. Nimejenga urafiki na watu niliokutana nao kwenye game na namheshimu kila mtu. Kwa hiyo mtu yote ambaye na urafiki naye mzuri, tuna makubaliano, tunaweza tukafanya kazi vizuri, tukasapotiana. Mimi niko tayari kufanya kazi. That's why unaweza kuona mimi nishawahi kufanya Wasafi Festival, nimefanya Fiesta, nimeshafanya mziki mnene, nafanya matamasha mengine, nimehausu bwana. Tumefanya Tandahimba surprise kwenye show ya Harmonize na vitu kwa wote, bado niko peaceful na watu wote, naendelea kufanya kazi na naendelea kupata support kwenye engo wote, kwa sababu naamini kitu changu nilichokupo nacho ni kwa ajili ya connection na urafiki ambao nimejenga mimi na watu wangu. Kwa hiyo hamna mtu mwingine yote anaweza kuniingilia kusema kunijengea chuki sababu mimi namsupport mtu huyo. Hapana, kwa sababu dunia ni pana, keki ni kubwa, tunaendelea kusapotiana kwenye moja na mbili, kwa sababu mimi naweza nikawa na urafiki na watu wengi, wewe unaweza kuwa na urafiki na watu wachache.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.